Kwa majina naitwa Daniel Menoya, ni meneja wa kanda ya Kaskazini. Leo tuko hapa ni siku ya pili kwenye maonyesho ya Karibu Kili Fair, na hususan kama tunavyoelewa Tigo ni kampuni ambayo iko katika mageuzi ya kidijitali, na tumekuja na product ya lipa kwa simu kwa ajili ya kuwasaidia wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kama mnavyojua humu ndani kuna wafanyabiashara zaidi ya 2000 ambao wanatoa huduma mbalimbali. Tunawakaribisha kwa ajili ya kuweza kupata huduma yetu hii ya lipa kwa simu ili kuwarahisishia wateja wao kuweza kufanya malipo mbalimbali ya bidhaa ambazo wanaziuza bila hata kubeba cash. Ikiwa na hela kwenye simu, basi anakwenda tu, ana uwezo mteja akalipa na akapata huduma ile ambayo mtoa huduma yule anayo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye banda letu namba 28, lakini pia tuna vijana ambao wanatembea, tutawatembelea kwenye mabanda yao pia ili kuweza kuwasaidia wao kuweza kupata hii huduma ya lipa kwa simu ambayo inawarahisishia wao kufanya biashara yao na kujipatia kipato. Hatuna kiwango ambacho ni cha mwisho. Mteja anaweza kulipa shilingi 1000, anaweza kulipa shilingi 5000, anaweza kulipa shilingi 10,000, inategemeana na huduma ambayo yule anahitaji kwa wakati huo, ana uwezo wa kulipa. Anaweza kulipa mpaka hata 50,000, laki, whatever amount yoyote ambayo yeye anataka kulipa kwa wakati huo. Kwa mfano, watoa huduma za kitalii wataenda kunufaika na huduma hiyo, kwa sababu pale ambapo wamejisajili na kuwa na huduma ya lipa kwa namba, wana uwezo wa kuwasiliana na wateja wao hata wakiwa mbali. Cha msingi tu wawe na ile namba ya lipa kwa simu, wakaweza kulipia huduma. Mfano, wanatoa huduma za kutembelea, mfano mbuga za wanyama. Mtu anaweza, sio lazima atoke Dar es Salaam aje Arusha alipie, na kampuni ipo, lakini akiwa Dar es Salaam kule kule anaweza kulipa na yule mtoa huduma au kampuni husika ikapata hela zake, na yule mteja akaweza kurahisishiwa kwamba yeye itakuwa ni kuja tu na kufaidi ile huduma, lakini malipo ameyafanya kwa njia hiyo ambayo ni kwa kutumia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo kikubwa hapo ni mtu kuwa na simu yake ya mkononi na kuwa na akaunti ya Tigo Pesa na kuhakikisha kwamba kwenye Tigo Pesa yake ana kiwango kile cha hela ambacho anaweza kulipia huduma hiyo husika. Tuliiona changamoto kwa sababu nadhani tunaelewa kwamba jamii yetu imekuwa inatumia cash zaidi. Sasa wakati mwingine, kwanza nikisema tu ni kwamba ni salama zaidi. Unapotumia huduma ya lipa kwa simu ni salama. Sio rahisi kuibiwa, sababu unapobeba kiwango kikubwa cha hela mkononi ni rahisi kuibiwa. Lakini unapokuwa kwenye lipa kwa simu au unapokuwa kwenye simu yako inakuwa ni salama. Hata ukipoteza simu yako unaweza ukaenda ukarudisha laini yako na hela yako inaendelea kuwa salama na unaweza kuitumia. Hiyo ni moja. Lakini pia ni njia rahisi ya kufanya malipo. Lakini cha tatu, tunavyoelewa dunia inabadilika na mambo yanabadilika. Kubeba cash wakati mwingine hata kiafya, kushikashika hela na nini, lakini unapokuwa na hela kwenye simu, yani wakati mwingine hata kiafya, nadhani tunakumbuka tulikuwa tuna issue ya corona hapa, si ndio? Unakuta watu wanashika hela anampa mwenzake, wanaambukizana na nini, lakini anapokuwa na hela kwenye simu hana haja ya kushika na kumpa mwenzake akapokea. Kwa hiyo pia kiafya ni njia ambayo ni rahisi zaidi na inasaidia pia kwenye afya zetu. Kwa hiyo ni washawishi watumiaji wetu wa Tigo Pesa waweze kutumia hii huduma ya lipa kwa simu maeneo yote ya kanda ya kaskazini na maeneo yote ambayo pia sisi tupo, maana tupo pia nchi nzima. Hii sekta ya utalii sisi tunaisupport kwa kuprovide solution. Moja ya solution ambayo tunawapa hawa watu wa huduma za kitalii ni hiyo ya kuwarahisishia wao kufanya payments. Lakini wakati mwingine inawarahisishia pia wao kuweza kukusanya pesa zao au yale malipo mbalimbali kutoka kwa wateja wao. Lakini pia anaweza akalipa hata wafanyakazi. Tuna mfano, kuna kitu kinachoitwa bulk disbursement. Bulk disbursement ni kwamba anakuwa na kampuni, ana wafanyakazi. Sisi Tigo tunamwezesha yeye kuweza kuwalipa wafanyakazi wake, aidha ni posho, aidha ni mshahara wa mwezi au chochote ambacho anawalipa, anaweza akalipa kwa njia ya Tigo Pesa. Lakini pia ana uwezo wa kukusanya mapato yake kutoka maeneo mbalimbali bila ya kukutana na yule mteja ana kwa ana. Kwa hiyo inamrahisishia kupata hela zake, lakini pia inamrahisishia kwa sababu ana uwezo, akishakusanya hela zake anaweza akatoa kwa wakala, anaweza akatransfer kwenye akaunti yake ya benki, kwa pia hela zake zinakuwa ni salama. Kwa hiyo kwa watu wa huduma wa hizi huduma za kitalii, Tigo Pesa ni suluhisho kwao kwenye swala la kuhifadhi fedha zao, lakini kwenye swala pia la kuweza kukusanya kwa urahisi hela zao kutoka maeneo mbalimbali.
Jina naitwa Eunice Mwaipopo, ni mjasiriamali. Sisi tuna deal na mambo ya furniture, Decorations za ndani. Tunachokifanya sisi tunafanya mambo ya recycling ya mbao. Wateja wetu wengi tumekuwa tukiwashauri kutumia lipa kwa simu, huduma ya Tigo kwa sababu ni salama na ni rahisi. Na katika huu mkutano wa Kilifair wateja wetu wengi wamekuwa wakitumia hiyo na imekuwa ikifanya kazi vizuri sana.